أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na safha ya mwisho kabisa katika tafsir Surat Al Imran. Insha Allah biidhnillahi taala leo tuwakhitim tafsir Surat Al Imran, tuko kwenye part 45. Allah subhanahu wa ta'ala sema fi kitabi al-aziz, akhawati al-azizat, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Hii safha ya mwisho kabisa ya akhawati alazizat kwenye Surat Al Imran. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fastajaba lahum, hii istijaba ilikuwa kitu gani? Kwenye audio iliyopita ilikuwa 44, ilikuwa nusu ya safha takriban ilikuwa nini? Dua. Tukasema zile dua zenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fi kitab al-aziz alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana, dua yaanza hiyo, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Kwenye hizi dua baada dhalika ala tu rabbil alamin fastajaba lahum rabbuhum. Subhanallah, imekuja nini? Istijaba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dua. Fa idhan inamaanisha kalma fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin wa untha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala tunapomwomba, akhawati alazizat, mwende mkajue inno 100% ad-dua mustajab inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lianno mtu atakwambia mimi namuomba Mwenyezi Mungu hajastajabia dua yangu, kama tunavyosema daiman, pengine ile istijaba tamu ile ile hakuna khairi, mumkin itataakhar baada dhalika atakustajibia Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine istijaba yako hapa duniani haina khairi, Mwenyezi Mungu akudakhiria liyawm alqiyama. Kama mnavyojua bishakil am, haya mazungumzo daiman ani dua tuzungumzia inno fi kulli alhalat bin adam anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala hamna khasara yoyote. Fa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum, yani Allah subhanahu wa ta'ala hadayya amala ya mtu yoyote, bilaks kila mtu anapofanya amali yake ana ajr. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa hajasema min dhakar au hajasema amala amilin minkum akanyamaza, la, akafafanua zaidi akasema min dhakarin au untha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala muadilifu. Sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe ndio utaona mtu atakwambia nyie wanawake mna madhambi zaidi, au manake sijui mwanamume ana dhambi kadha au Allah subhanahu wa ta'ala uadilifu wako waadili wake, yani subhanallah.
Hajasema kwenye Qur'ani yake inno mathalan ampa mwanamme thawabu mwanamke hampi thawabu, au atampa mwanamme janna mwanamke hatampa janna. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala kaeka uadilifu wake na uadili wake baina almar'a warajul, yani ahamu shay mtu afanye amali yake. Yani ikiwa mwanamke afanya amal salih, hal maaqula huyo mwanamke hatapata ajr? Au mathalan mwanamme afanya amal salih ni astaghfirullah, mambo mabaya, maasi, nzen utasema la, kwa vile ni mwanamme na daraja, idhan atapata thawabu kwa ajili yeye kafanya nini atoje kwa ajili yeye ni mwanamme? Abadan. Allah subhanahu wa ta'ala kaeka mwanamme na mwanamke, atakofanya mazuri atapata nini jazaa yake, na atakofanya mabaya atapata jazaa yake, sawa idha kan dhakarin au untha. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin, hapotezi amali ya mtu yoyote atakayoifanya amal nini, amal salih bidhnillah, sawa idha kana amal salih au amalin ghair salih. Zan fa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaeka hapa alikuwa anafanya amalan salih, hii aya wanafanya mambo yalikuwa mazuri. Fatusikilizeni aya mpaka mwisho bidhabt, nitakuisoma tena mpaka husnu thawab. Allah kasema fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. أخواتي العزيزات، tukaja kufasir hii aya tafsiri yake. Taban ar-Rasul alayhi salatu wassalam, sisi twajua kama katoka al-hijra min al-Madina al-Munawwara, min al-Makka al-Mukarrama ila al-Madina al-Munawwara. Nzen, yani katolewa kwenye diari yake ile huwa nini, mji wake, tamam. Lakini walivyoondoka kule wakaenda zao Madina, wamekwenda liajili sabilillah, kwa ajili ya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah. Hawajakwenda kwa ajili ya dunia, hawajakwenda kwa ajili ya mathalan mtu kuijenga dunia yake wala chochote, wa inma walihama, waliondoka. Na aliondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huzuni iliyo kuondoka Makka, lakini imembidi kuondoka lianna wameondolewa kwa ufupi kwa zile adhia waliopata. Rabbil alamin kasema falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu, sababu ya kuondoka nini? Hijra kwa ajili ya nini? Wametoka kwa ajili ya nini? Kwenye majumba yao na kwenye mitaa yao, kwa ajili wamepata adhia. Adhia kitu gani? Fi sabili, ili huwa liajli wesh, liajli iman billah wa liajli tariq Allah subhanahu wa ta'ala, na kuijenga ili huwa nguzo Allah subhanahu wa ta'ala, tariq alistiqama. Thumma nini? Waqatalu waqutilu, wakauliwa na huwa alada Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafa kwenye sabilillah. Subhanallah. Idhan wamekufa nini? Shuhada. Farabbil alamin kawekea jazaa yao la ukaffiranna, la ukaffiranna, yani nta yafuta sayiat zao yote alikuwa nini walikuwa mehijra ila Makka, min Makka ila almadina. Fala subhanallah, Mwenyezi Mungu atafutia madhambi yao yote, nzen sayiat zao zote. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu atajalia اللي huwa ataingiza pepo na jannatun ilikuwa tunajua ilikuwa ina miti, ina makusur, ina anhar, na zaidi ya hapo na nini, na thawabu min inda Allah. Sababu yake nini? Sababu amal na mashaka waliopata katika nini dunia yao, ayamu alhijra. Wa inda wallahu indahu husnu thawab. Idhan inda Allah subhanahu wa ta'ala thawabu zote man amana billahi wa amila saliha. Tamam, tafsir ya hii aya. Njoni sasa tutizame kwa sasa yanayotokea. Subhanallah, hii aya imekuja exactly ya kama wanavyofanywa ili huwa akhwanuna fi Gaza. Wana haki kujitetea, wana haki kuitetea nchi yao, wana haki kujitetea nafsi zao na watoto wao na yote hayo, na still bado watu wamewazunguka, yani subhanallah, maadaa kila pahali.
Wallah subhanahu wa ta'ala, tukaisoma hii aya bidhabt kama wenzetu walivyokuwa kule wauliwa, na wao asli yao ni fi'atun qalila biidhnillah, biidhnillah Mwenyezi Mungu atanusurna nasran qarib biidhnillah. Fi'atun qalilatun ghalabat fi'atun kathira, fi'a ndogo lakini wamezungukwa na fi'atun kathira, fi'atun kathira اللي huwa maadaa, malkhawana, malmunafiqin, wote dhidi yao. Lakini hii fi'a ndogo, fi'a ya nini? Almu'minina haqqan, mu'minina wameamin billah subhanahu wa ta'ala imanan sadiq. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbal minhum walokufa, na Mwenyezi Mungu ajalie waliobakia insha Allah washinde, Mwenyezi Mungu ateremshe nasr. Fa idhan ukaona wale waliotoka, baadhi waliotoka sasa hivi waliokuwa kimbia, hawana maji, hawana chakula, mahospitali yapigwa, wameuliwa watoto wao, wameuliwa ume zao, wameuliwa wake zao, yani yote hayo na still wako kwenye nguzo ya la ilaha illallah. Wasema sisi madhali hii nchi yetu na madhali sisi tumamini Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan twajua kama Mwenyezi Mungu atateremshia nasr. Fa idhan wale waliohajir au waliotoka kidogo kwa ajili pale waliozungukwa ikabidi watoke pale walikuwepo ile makani ile huwa shimal Gaza, wakabidi waende mantika nyingine. Fawale ndio falladhina hajaru, wameondolewa katika diar zao na wameudhiwa kwenye sabili la subhanahu wa ta'ala, na waitetea nchi yao na wakauliwa. Fa idhan hao watakokufa, idhan watakufa shuhada, na Mwenyezi Mungu atawakaffir sayiatihum wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnu thawab. Sasa hivi ya akhawati, unapotizama hizi ahwali inayotokea katika hii dunia na ahwali inayotokea katika hii nchi ile huwa Palestine, lakini kwenye huu mji Gaza, hakika ukaja kutizama comments za watu, waona uchungu unaotokea na wengine, na still watu wasema naghbituhum, inna hawa watu watakokufa, yani subhanallah, yani wako kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea nchi yao, na hii ndio moja kwenye jihad. Fa idhan wanapokufa biidhnillahi ta'ala min ashuhada, fa watu wasema ya leti tuwe pamoja na wao, ya leti tupigane pamoja na wao, lianna nani alikuwa hataki kuwa shahidi? Nani hataki akafa moja kwa moja aingizwe peponi? Allahumma shuhada, shuhada wanapokufa peponi hakuna hisab, subhanallah, hakuna hisab. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم ولكوفة يا رب كريم من الشهداء، na waliokuwa wako sasa hivi katika ile hali, ya Rabbi, na sisi Mwenyezi Mungu atupe subra tunayaona, tutamani yani nafsi zetu hakikatan hatuna raha tukaona wenzetu wako vile, walakin mitihani yao na mitihani yetu. Ikiwa sisi hatutataalam yanayotokea kule na darsi ya kuchukua kwenye ile kijiji, ino turudi kwa Mwenyezi Mungu inavyotakikana, tuikamata Qur'an inavyotakikana kama wenzetu walivyokamata Qur'an, wamekamata Qur'an kuhifadhi na kusoma na kufafanua na tafsir, mashaallah alaihim, wana lisan kitoto kidogo, mashaallah, vipi lisan taliq, lisan yani wanaosoma Qur'an, yani watoto wametushinda sisi na wametushinda na watoto wetu waliokuwa huku katika nchi ambapo nchi tuwamelea watoto wetu lidunia. Faidhan moja kwenye darsi inatokea sasa hivi kama ninavyokuambieni, ikiwa hatutataalam inna turudi kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala na tuwafundishe watoto wetu, basi kuwalea watoto wetu kwenye dunia, tuwape mashafu, tuwape Qur'ani, tuwape wafahamu madha qala Allah wa madha qala Rasul. Haijabakia kitu kwenye dunia, haijabakia kitu kwenye dunia. Rabbil alamin asema mwenyewe, fala yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Hawa waliokuwa nini? Waliokuwa mightar katika hali ya kufur na katika wani wajua na wao ndio waliokuwa wanayo kila kitu, wanao tijara, wana ziraa, wana amwali, wana kila kitu. Walakin Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, usione hao wanacho walokufuru walokhadaika na uhakika wa Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam, na wanatakallab اللي huwa tasarruf katika nini, katika halati albilad, kwenye mambo ya ziraa na amwali na mashrabu na maakal. Yani mazungumzo hii ayat kama wanavyofanya sasa hivi Sahaina اللي huwa Mayahud li Gaza, li Palestine, زين li Kama wanaofanya اللي huwa mathalan اللي huwa viongozi waliokuwa wamefanya Suria, iliyofanyika Iraq, iliyofanyika kote, yote hawa watu wajiona sisi tunazo, tuna maisha mazuri, tunaweza kuwahukumu wenzetu, tukakadimimiza wenzetu, tukaua wananchi wetu, tukaua watu dhaifin, kwa kuwa sisi tuweza kuhukumu. فالله سبحانه وتعالى sema mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sa al-mihad. Lidaraja innu subhanallah, akhawati alhabibat, tunaposoma hizi ayat, na kama sometimes najiuliza nafsi yangu, hawa watu hawafahamu hizi ayat zinazosemeka, hawaogopi ili hawa walikuwa wamewachia ndugu zetu wa Kiislamu wapigwa na masahaina, hawanyanyuki na wao pia wakawatetea. Lakini sababu yake nini? Wako pamoja na makofar, na makofar wamekhtarna nini? Wamekhtar kwa kuwa wao wajiona sisi kama mie Mungu wajifanya huna Allah, sisi ndio ilah, kama aliposema Firaun, ndio wanavyohisi. Fa Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikhadaike hao waliokhadaika waliokhtar kuhusu hakika wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatasarraf katika albilad kwa kila kitu, kwa mambo ya tijara, kwa mambo ya ziraa, kwa mambo ya pesa, kwa mambo ya jah, mambo ya watoto, ya kula, ya mashrabu, wameishi katika maladhati dunia. Walakin hiyo ni mataun qalil, neema qalila zaila, haitabakia. Na wanapoondoka duniani masirhum wapi? Alla wa huwa jahannam wa bi'sa almihad. Fasubhanallah akhawati, alhian sasa hivi turudi katika pointi yetu, wanaofanyiwa nini? Wamekatiwa maji, wamekatiwa kaharaba, wamekatiwa kila kitu, na wapigiwa subul ya kila kitu ili huwa mahospitali lakini wao wanapokufa kama anavyosema aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inno lana al-akhirah wa lahum dunya, nzen lana aljanna wa lahum wana jahannam, wao wana jahannam yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno mitihani hapa duniani, na kila ukawa wewe katika daraja ya iman, Mwenyezi Mungu akupa mitihani zaidi na zaidi na zaidi. Hakikatan wa biamana, ninapokana nafsi yangu natizama imanan qawi waliokuwa nayo hii fia اللي huwa ahlna Gaza Filistini, yani subhanallah, na mitihani wanaoipata, thumma unapokuja kuona vipi wanavyo alhamdulillah inno sisi kadha, yani kilmat alhamdulillah daiman nasema radhiyin, hii ndio alotujalia Mwenyezi Mungu. Tizama imani yao, Mwenyezi Mungu kapa mitihani mikubwa, hal watashinda au hawashindi? Walakin subhanallah, wathabitina kwenye imani yao, lam yatazaza imanuhum. Fa utaona subhanallah subhanallah, wanaokufa dalail kubwa kama aghlabuhum katika mashuhada. Walakin alfia athania ma'wahum nini? Jahannam wa bi'sa almihad. Thumma rabbil alamin asema lakin alladhina ittaqaw, yani wale walokufuru walomkafir Allah subhanahu wa ta'ala, wakamkafir Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaishi katika hala ya dunia, wakahisi wao ndio wameimiliki dunia. Subhanallah, hawa wanapokufa mawahum jahannam wa bi'sa almihad. Na hawa waliokuwa wamemuondoa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Hajar, na mtu yoyote atakofanya amali ya amal makufar, fa idhan wale watakaondoka manchini yao, fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala atajalia nini atwaje, atawafa an sayiatihum, na atajalia pepo biidhnillahi ta'ala. Fa rabbil alamin asema lakin alladhina ittaqaw, arudi tena kuzungumzia alikuwa wacha Mungu walikuwa nini, walikuwa mumtaqi Allah subhanahu wa ta'ala. Ye kabla hapo alizungumzia fala yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina ittaqaw, lakin asema watakuwa nini? Watakuwa pamoja na watakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa atqiya, watakuwa wanazitabi ili huwa awamir Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa wako kwenye njia ya taat Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alladhina taqaw rabbahum, watakumtaqi Allah subhanahu wa ta'ala, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillah wama inda Allahi khairun lil abrar. Subhanallah, Subhanallah, ilikuishia aya 195, thawaba min indillah wallahu indahu husnu thawab. Ama haya hii imekuisha nini? Fiha khalidina fiha nuzulan min indillah. Wajua ndio ni kilma nuzulan, yani mgeni kwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma sema Allah subhanahu wa ta'ala, wama inda Allahi khairun lilabrar, ile ilikuwa kwa inda Allah subhanahu wa ta'ala kwenye janna, khairun, walokuwa nini? Walokuwa alabrar, walokuwa wako kwenye daraja ya taa, daraja kubwa, اللي huwa wameacha اللي huwa mataa dunia alfani, walakin wameendelea kwenye taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Mwenyezi Mungu ataruzuku jannatun tajri min tahti al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillah, yani utakuwa dhaif inda Allah subhanahu wa ta'ala. Habibti, akhti, unapokwenda wewe, ikiwa wewe dhaif kaja nyumbani kwako, amkirimu vipi? Au mathalan wewe umekwenda kwa mtu ni wewe mgeni, akukirimu vipi? Fama bale kugaukia dhaif inda Allah subhanahu wa ta'ala, karamu yake itakuwa vipi? Karamu yake kubwa. Subhanallah. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala asema fi kitabi al-aziz, wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Subhanallah, kama tunavyosema uadilifu Allah subhanahu wa ta'ala, uadili wake hakuna mtu mwadilifu kama Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii azungumzia inno kadhalik wa min ahli alkitabi, wa min ahli alkitabi, walikuwa nini? Walikuwa mimamin wa mimamin Allah subhanahu wa ta'ala, na aloteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aloteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu maanbiya wengine. Subhanallah, na walikuwa khashiina lillah, yani wamogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wafatiza awama Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalik la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawasemi maneno kutokana kwa nafsi zao tu wakabadilisha kama walivyobadilisha wengine. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, hawa na ajri inda Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala sari'ul hisab. Yani wako kwenye min ahli alkitab wa zamani walikuwa wameamini yote yale yalokuja kwa alopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa Taura wal Injil. Thumma kadhalik alipopewa risala nubuwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako min ahli alkitab walikuwa wameamini aloleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wameamin bianbiya wote, wameamin bikitabu Allah subhanahu wa ta'ala اللي huwa Taura wal Injil wal Quran wakadha, na walikuwa wamogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan hao na walikuwa hawapingi maneno ya Mwenyezi Mungu na hawapingi kadhalika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameamin kwa yote. Fahawa nao ajra inda Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianno hawa walikuwa hawajabadilisha kitu kwenye kitabu cha wako walikuwa wamepinga wakabadilisha, wakashtaru bihi thamanan qalila, waliotaka dunia. Hawa la, hawajaitaka dunia, wa inma wala hajapinga maneno Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawajamkadhibu Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam, na wala hawajasema sisi tuamin bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd, bilaks wameamin kwa vyote. Fa idhan kwa uadilifu Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Thumma rabbil alamin asema ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqu llaha la'allakum tuflihun. Subhanallah, asema Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu. Taban sisi twajua bima inna uko kwenye njia ya iman itakuja mitihani kila pahali, na Rabbil alamin asema nini kwenye hii aya? Ya ayuha alladhina amanu sabiru ala dini llahi wa ala makarih wa anil maasi, subirini kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na subirini kuondokana na maasi. Fa idhan unapoondokana na maasi haitakia subra, unapoondokana na mambo ya dunia ambapo wataka akhira yataka subra, unapopigana vita liajili Allah subhanahu wa ta'ala yataka subra yote. Fa rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akatujalia nini? Kasema ayu alladhina amanu sabiru, subirini, wasabiru yani thbutu amama al-a'da, yani wasabiru yani kuweni mna thabat amam ya maadui, warabitu ay kuweni pamoja, mustaidin kwa pamoja kwa ajili ya adui wenu, wattaqullaha, na kuweni mcha Mungu kwa maamali zenu, msikaribie maasi, la'allakum tuflihun, la'alla tutafuzi bikhairi dunya wal akhirah. Subhanallah. Idhan hii aya akhawati alazizati, ikiwa tutaizungumzia kwa sasa hivi yanatokea Ya ayuha alladhina amanu sabiru, wenzetu wamesubiri, wameamini sote wamesubiri, wasabiru, wako kwenye thabat ama kupigana na maadui, warabitu, kilmatu ribat hapa falmafrudh inno warabitu, inno Waislamu wote, nchi za Kiislamu zote na nchi za Kiarabu wote zote, viongozi na waliokuwa wa nini yatwaje, waliokuwa mashaab wote wagoke wote kwa pamoja na nini na alhaq, wote wagoke pamoja na alhaq اللي huwa kupigana, lianna alquds, Quds yetu sote, Makka ya watu wote اللي huwa almuslimin. Fahal sisi tutaridhika Makka igoke hala kama vile mathalan watu wapigwa leo likatokea lolote Saudia, hatutapendezewa. Nzin faidhan almafrudh hii aya tutabiq kwenye hii sasa hivi, ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, kweni pamoja, ribatan kwa ajili nini? Tumshinde nini? Tumshinde adui, wa aqimu fi thughurikum mustaidina nini? Kukafih liajili nini? Adui wetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wattaqullaha la'allakum tuflihun. Fa idhan unapokuwa kwenye hiyo njia pia ugaka kwenye taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, la'alla subhanahu wa ta'ala atajalia min alfaizin bikhairi dunya wal akhirah. Fa idhan hitajia sisi Waislamu tuko sote Waislamu, kilma Waislamu yani ikiwa wewe Muislamu Arabu, ikiwa wewe Muislamu Mzungu, ikiwa wewe Muislamu Mturki, ikiwa Muislamu Mswahili, ikiwa Muislamu Muhindi, ikiwa Muislamu yote, lakini Waislamu watu walioamini billah subhanahu wa ta'ala. Na daima wanaoamini fia ndogo sana. Alislamu wote watu Waislamu, lakini hal wafatiza hiwa al-iman al-islam Uislamu mpaka ukafika daraja al-iman? Qalil jiddan. Fa idhan kwenye tukazungumzia kwenye hala sasa hivi almafrudh sote tuwe mkono mmoja. Tayib, utasema sisi mathalan wenzetu wako mbali, tutafikia vipi na hii hala? Haina jihad, kuna namna nyingi. Aqali shay jihad yetu sisi kwa sasa hivi tusiwe tukashiriki tukanunua vitu vya hawa maadaa wetu, na kuqati isiwe muqataa basi leo na kesho thumma watu warudia hivyo hivyo, la, lianna Uislamu bado haujamalizika, wewe bado uko duniani na madhali uko duniani Uislamu uko, fa idhan mpaka kufa kwako wewe qati hawa makufar. Wewe madhali Muislamu uko duniani, almafrudh tuombeane kheri sisi na wenzetu, tuombee mpaka Mwenyezi Mungu ateremshe nasri yake. Subhanallah. Fa idhan dua tuombee wenzetu daiman. Kitu kinaofika lazima nyoyo zetu zihuzunike juu ya wao, sio leo mtu wasema nini ndio sunnati alhaya, ndio wameandikiwa, ndio khala. La, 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 hawajaandikiwa wao tu, na wewe pia ule mtihani ni wako. Fa idhan aljihad yao uso kwa uso na jihadi yetu, kuna jihad wanafanya wao na sisi jihadi nafsi tulikuwa tuna, tukatae yanayofanyika, tuyakatae, tukatae, tusiwe tuko pamoja na makufar, tuwe pamoja na wenzetu, hata wakawa wako mbali, lakini wako mbali wao wauliwa, lakini wako karibu na tusie kwenye nyoyo zetu. Yani igeuke qalbi yetu sisi na wao iko moja. Dua daiman, tuwasaidie kimali, kipesa, almafrud tusaidie sana kwa ajili sasa hivi wahitajia sana mambo mengi katika pesa. Subhanallah. Fa akhawati alazizat, aliman billah subhanahu wa ta'ala, aliman billah subhanahu wa ta'ala sio bas mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala, nafunga, nasali, nafanya amal basita nini atwaje اللي هو مثلا za khairi khalas. La, aliman billah subhanahu wa ta'ala, hayo yote tuliyozungumzia, na kadhalik tugeuke sisi wa nakusudia Waislam, tugeuke imani yetu baadhna baadh, لأنه رب العالمين aliposema fi kitab al-aziz fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd, yani ba'duna ba'dha, kila mmoja amtakia khairi mwenzie, kila mmoja amnasr mwenzie. Falidhalik labud tugeuke ba'dukum min ba'd. Subhanallah. Faidhan nasal Allah subhanahu wa ta'ala, nasal Allah subhanahu wa ta'ala katika hii wakati ya Rabbi Karim, inno Mwenyezi Mungu awateremshie nasr wenzetu, na Allah subhanahu wa ta'ala, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yansurum nasran azizan muqtadiran ahli Gaza wa jami' almuslimin. Allahumma lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih.
Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Akhawati alazizat, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Tumemaliza tafsir Surat Ali Imran. Asa ya Rabbi Mwenyezi Mungu anitakabalie hii amal na atakabalie na nyie kadhalika mnanisikia, na adu Allah subhanahu wa ta'ala inno agoke nimetwaffaq walau shay qalil kuwafikishia baadhi tafsir اللي هو سورة Al Imran. أقل شيء mnapokuja kuisoma kidogo mtafahamu baadhi المواضيع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني na أوفقنا nyie kadhalika, ونتقبل منا هذا العمل خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى وخالي من الرياء. وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يقويني ويقويكم يا رب يا كريم، وأن ينصرنا جميعا. فإذا ile kabla hatujamaliza kabla sijawaga, fatuwaombee kidogo wenzetu na tuombee Waislam walau shay basit min ad-dua. فأسأل الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم لك الحمد على كل نعمة التي أنعمت بها علينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا حي يا قيوم يا شديد البطش يا عزيز ذو انتقام يا قاهر الجبابرة ومهلك الأكاسرة، سلط على الصهاينة وأعداء الإسلام جنودا من جنودك يا رب، وما يعلم جنود ربك إلا هو. اللهم أنزل عليهم صاعقة من السماء تحرق طائراتهم وتشل قوتهم وتشتت شملهم وتفرق جمعهم يا رب العالمين. اللهم مزقهم تمزيقا وفرقهم تفريقا وقطعهم تقطيعا يا أرحم الراحمين. وأرنا يا رب يا كريم، أرنا يا رب عجائب قدرتك يا قادر يا مقتدر. اللهم لا ترفع لهؤلاء الكفر راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل دعاءنا عليهم نهاية، واجعل لمن خلفهم آية. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أرادنا وأراد ديار المسلمين بسوء فأشغله عنا بنفسه، واجعل تدبيرهم تدميرهم يا الله. اللهم فرج عن أهلنا المستضعفين في غزة وفي فلسطين وفي كل أرجاء الأرض فرجا عاجلا غير آجل، والطف بهم وبالمسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب يا كريم يا أرحم الراحمين يا رب انصر إخواننا المجاهدين نصرا عزيزا مقتدر. اللهم انزل عليهم ملائكة السماء وجنودا في الأرض يا الله. اللهم إنك أنت المنتقم الجبار يا رب، انتقم من الصهاينة ومن الكفرة ومن قوة الشر ومن الخونة ومن المنافقين يا أرحم الراحمين. أخواتي العزيزات، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Tumemaliza tafsiri Surat Al-Imran, فبإذن الله تعالى kwenda nikaendelea na Surati Nisa au nikaendelea na baadhi sura nyingine, ambapo katika nafsi yangu natamani nitoe ili huwa tafsir Sura Taha au tafsir Surat Al-Anfal, kutokana Surat Al-Anfal akhawati al-azizat, na kadhalika na wanasih, ikiwa kila siku mtaweza kuisoma muisome, thumma mutie nia la nasr ya wenzetu waliokuwa ili huwa wako Gaza na Palestine, لأنه sura adhima yazungumzia kama tunavyoona sasa hivi yanayotokea, subhanallah. Faidhan akhawati, kwenda mimi nikawauliza, lakini mimi mwenyewe ninavyopendelea inno yani toe sura Taha tafsir kabla huwa surati Nisa au surati Al-Anfal. Famimi nitapendelea inno mniletee idea zenu, niendelee na surati Nisa au nitoe sura katika moja hizo nilikwambieni. Asal Allah subhanahu wa ta'ala niwafiqni wiyakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.